Wewe nataka nikuombe, chukua virago yako, muende mlete mali yangu. Tuanze kubageni kama tuko kwa meza na mali yangu kwa Without that there's no peace.
Si muende. Amwende. Go, go.
Itafika mahali sasa utakula because itafunga kila kitu.
Tunaenda zetu, hakuna mali tunaleta.
Sawa.
Herini.
Hata si hivyo, hata nyasi mtakula.
Uta
Mtajikuna hapa pesa, wataomba tu msamaha waseme ndio hii,
Sasa. Yeah.
Pesa wasikuwa wanakula.
wakirudisha.
Ikiwezekana uzifunge ama uzirudishe.
Eh, ni pesa gani wewe? Wacha kutuwekelea.
Daktari huyu anakataa. Daktari, mimi nasikia vibaya.
Daktari, kama unaweza nifungia pesa,
Daktari, nipee nguvu kidogo tu, nikimguza hivi anaanguka.
kama unaweza nifungia hizo pesa,
Nitakusaidia nifunge hizo pesa juu unajua unajipanga 2027 unasimama
nifungie hiyo pesa wasitumie. Nasimama next year.
Next year.
Next year.
Tutaona kama umepita.
Anawania kiti, ndio maana alikuwa anatumia mke wake pesa
Hebu tuone.
Daktari, kuna kitu amesema.
eh? Mm.
Anaambia nani ati tuone kama utapita. Anataka kumroga.
Anataka kuniroga sasa.
Namroga na nini? Si nyinyi ndio mkadi na daktari mnaweza turoga. Hata sijui kama ni nyinyi mmeturoga ndio mnatuongelelea mambo kama hizi.
Ni hasira tu juu ameficha pesa za pesa za
Hakuna hasira.
Amenificha pesa zangu.
Daktari, mimi naona kama
Hakuna hasira.
Huyu ni daktari wa uongo, hakuna kitu anasema ya ukweli.
unapembeleza huyu mtu. Mtume hata sasa aende alete. Asipoleta daktari umuonje kidogo. Daktari ako na kiburi. Tume yeye sasa aende alete kwanza pesa kidogo.
Hizo pesa nitazifunga na zitakuja, usikuwe na shaka eh?
Daktari alete saa hii. Walitaka kuniua, mimi siwezi wasamea. You wanted to kill me. Walai
Lakini we nao uko na maneno
Mi
mnaenda kurudisha hizo
sana.
venye niko hivi, mi kiumbe dhaifu hivi naweza ua mtu.
vitu. Wewe kiumbe dhaifu unaweza ua.
Do I look like I can kill someone?
But you plan to kill me.
I don't have that plan in my mind.
You don't have. So nani alikuwa anaongea?
Me, I can't kill someone. Ah ah, mi sijui hiyo mambo.
Ah, hiyo maneno si hata hatujasikia.
Nyinyi hamjasikia. Daktari, si watume waende walete nini? Wale walete kitu saa hii. Wasipoleta daktari wagonge. Mimi nataka tu wafanye saa hii, si ndio?
Hiyo ni saa hii.
Hata engineer amesema daktari waende saa hii.
Juliana, Juliana,
Waende saa hii.
Waende saa hii.
simulete hiyo pesa bana
Pesa gani?
Walete kwanza pesa saa hii.
Ni pesa gani tulete? Mi sina pesa.
Hiyo naona kuna pale wameficha 20 million
Mi sina pesa.
20M.
20 million.
Sina pesa.
Wameweka wapi daktari? Ama unitume?
Sina hiyo 20 million ni yako, mi sina pesa.
Iko kwa account naona NCBA.
Account gani?
NCBA
NCBA. All right.
Kuna pesa iko hapo.
Daktari. Mimi unajua huwa napenda kuona venye huwa unapea mtu chance. Mimi wacha leo niruhusu nikuongelelee. Endeni mlete hiyo pesa saa hii. Endeni mufanye transfer. Simu yako iko wapi?
Unataka nitoe pesa wapi wewe?
Simu yako iko wapi?
Mi sina simu.
Simu yako iko wapi?
Niliuza.
Uliuza simu? Simu yako iko wapi?
Saa hii hawawezi kuwa na simu.
Wote eh?
Niliuza kama nateseka.
Hawawezi kuwa na simu.
Situmiangi simu.
Daktari. Watu wanasimama nini hapa kama hawataki kufanya nini tunataka?
Eh.
Na itabidi waadhibiwe kwa sababu wataki kutoa hiyo pesa. Simu wako nazo,
Simu yako iko wapi?
Mi sina simu.
Simu yako iko wapi?
Situmiangi simu.
Tumiangi simu. Ah, watu
Hao watu wamekula pesa yako. Hao watu eh?
wamekula. Yes, daktari.
siwache tuwapatie basi 24 hours.
Eh.
24 hours ni mingi daktari. Wape tu hata 10 minutes.
Si ni simu tu siku hizi digital.
Si ni simu tu kufinya finya daktari.
Finya finya. Eh?
Ndio nataka niwaambie, wasipoleta hiyo pesa ni waadhibu tu saa hii eh.
Daktari, shughulikia hawa watu saa hii. Hakuna kitu ya 24 hours. Hawa watu kitu walinifanyia saa hii ningekuwa nimekufa. Tungefuatilia hii kitu aje.
Tulikufanyia nini?
Ni nini tulikufanyia?
Hiyo kitu mlipanga, that is suicide.
Hiyo ni nini tulikufanyia?
Ni sawa, hakuna kitu mlifanya, mrudishie huyo jamaa vitu zake.
Yeah, mrudishie vitu zangu.
Simple.
Kwani uko busy sana na hizo vitu wewe pia unataka kuzikula?
No, tangu hii
Sizihitaji, I need them.
Kwanza wewe ni mwizi, wewe ni mwizi wa kwanza.
naona nataka nikwambie wewe ni bibi yangu, nakupenda sana, but the problem is if you want tuelewane kwa hii ndoa, hii vitu zangu zote rudisha.
Arudishe kwanza ndio mtaongea, si ndio?
Vitu gani hizo?
Hiyo pesa 20 milioni ikue vile daktari amesema.
Yeah.
Ya pili, vitu zangu ambayo mko nayo ikue kwa meza ndio tuanze kubageni.
Ni nini tuko nazo?
Wewe ni mzazi, fundisha.
Ni nini hizo tuko nazo? Ni nini?
Mko nazo. Hey, we. Hey, daktari.
No.
Huyu daktari amesema tu uongo, hakuna kitu yenye tuko nayo.
Imebaki
Daktari hawezi sema uongo.
Ni uongo tu.
dakika 7.
Ni mtu ambaye amebarikiwa.
7 minutes remaining. Endeleeni kungoja.
Hizo pesa ndio zinafaa zifanye shughuli 1 2.
Enda tu fungie huko mahali ziko.
Ndio si unajua mambo ya siasa.
Kama unajua siku.
Hiyo pesa inafaa itoe
Mama anajua aende tu afungie hiyo pesa.
Sasa tutaleta nini hapa?
reflectors. Hiyo pesa inafaa itoe kofia. Hiyo pesa inafaa iende ione wazee, ipange mikakati, bunge ya wamama, hivyo vitu kama hizo.
Wapange mikakati ya mama.
Yeah.
Umesikia? Daktari anajua paka siasa.
Kila kitu vitu zangu nipe, nipe, nipe. Kwani wewe haukuwa na pesa, ulitoka US na nini?
No, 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 no. You know,
Unajua alikuwa anakuamini kama bibi yake, akikutuma ya pesa.
kama bibi yangu nilikuwa nakuamini, lakini sasa we kumbe Wewe ulikuwa kichombo cha kuchukua tu, wewe ulikuwa unachukua tu.
Eh,
Kumbe
Unaamini binadamu, siuamini Mungu.
Na no,
Sasa kama huwezi amini bibi
Wewe unaamini Mungu?
so siwezi kuamini wewe bibi yangu.
yako, unaamini watu wa
Amini Mungu. Hadi mimi sikuamini. Sasa hivi vitu zenye unanifanyia hizi naweza kukuamini aje?
HK. HK nilikwambia. Those are con man. Con Okay.
Con people. They stole it.
So mimi naomba tu
Mimi nitakusaidia.
mama, wewe nirudishie vitu zangu na mtoto yako. Nasikia wewe si mama mzazi, but sasa mimi nilijua kama mama mzazi, hata ile nyumba nilikujengea nilijua kama mama mzazi.
Mimi sina vitu zako. Eh, mimi sina vitu zako. Nirudishe vitu gani?
So wewe nataka nikuombe, chukua virago yako, muende mlete mali yangu. Tuanze kubagain kama tuko kwa meza na mali yangu kwa me.
Si muende.
Without that there's no peace.
Amwende. Go go.
Itafika mahali sasa utakula because itafunga kila kitu.
Tunaenda zetu, hakuna mali tunaleta.
Sawa.
Herini.
Hata si hivyo, hata nyasi mtakula. Mtajikuna hapa. Pesa wataomba tu msamaha waseme ndio hii.
Sasa. Yeah.
Wakirudisha.
Yeah.
Yeah.
So daktari. Sasa tumebaki hapa yo wewe, Mweshi na mimi.
Na mheshimiwa.
Tufanyaje? Hawa watu mimi naona daktari wafinye tu, wafanye kitu mbio mbio, tutaki kitu ikae sana.
Itabidi tu nimewapea adhabu. Hii pesa ikuje. Unajua hatuna muda.
Wasipoleta, unajua wako na simu, wanasema hawana simu.
Hawana simu.
Hiyo simu kwanza, unajua hiyo ni kama kuwapea chance wao wenyewe wafanye kenye inafaa.
Yeah.
Wakikataa, hata kama utakuwa umeenda, nitakupigia simu.
Ndio.
You just deal with them.
Hakuna kitu kingine.
Unataka kutusaidia hapo.
Hapo lazima nishidie mheshimiwa. Hii pesa itoke.
Hiyo 20 million kwanza tunaitaka saa hii.
Yeah, sawa.
Na pia bado mafans ulikuwa umewaambia. Wakijua manifesto ya Kevin, mafans ulisema wawili utawapatia 1000 1000.
Wawili.
1000 1000.
Yeah.
Yeah.
Unataka? Watu hebu wewe mwenyewe waambie.
Mimi nataka niseme mafans wale wa subscribers wale wa HK.
Subscribers. HK.
Mimi nawaomba mulike hapo na museme ile kitu ambayo mnataka. Mimi nitatoa 2000 ya kupatia hao wawili ambao watakuwa wa kwanza, wa kwanza kucomment ile mzuri, ile manifesto wangu
Watu wawili wa kwanza. Wana comment ama wanatuma message kwa WhatsApp.
Manifesto yako.
Kwa WhatsApp yako.
Yeah.
Okay.
Unaona?
So wakituma na kuforwardia.
Ama kwa unifuadie nitatoa 1000 1000 First two ambayo watakuwa manifesto yangu ambayo nitakuwa natumia pale kwa ground.
First two. Yeah.
Yeah.
Najua wanatuwatch.
Yeah.
Oh.
Na nirudie kama daktari. Mheshimiwa amesema kwa mafansi wetu wa HK Shows, mafansi wawili ambao wata comment manifesto ya mheshimiwa hapa atawapatia
Yeah.
Kwa WhatsApp yangu 0723 815 131.
kwa WhatsApp. Yeah, tabu sema hiyo namba.
0723 815 131.
Yeah.
Tuma manifesto ya Mhesh.
Manifesto ya Mhesh.
Manifesto yangu.
Unaona kama inafaa tumie. Akichagua yako watu wawili
Chagua hapo unapatiwa 1000 1000.
Ama badala ya kupewa watu wawili, sio pesa ugawe, upewe watu wengi. Upewe watu Upewe watu wangapi?
Utagawaje sasa?
Upewe watu wanne.
Wanne. So 500 500 500.
Eh. Unaona aje hiyo?
Is okay?
Watu wanne.
Yeah, so wakwe watu wanne.
At least watu wanne. Kila mtu punch punch punch.
Punch punch.
Unajua at least ako ama hata sio wanne.
Moyo, unajua sasa Kenya watu wengi wako na shida. Acha tufanye hivi.
Gawa. Kila mtu apata 200 200.
Wale watu 10.
Watu 10.
Yeah.
Watu 10.
Okay, sawa.
Yeah.
So 200 200.
Mia mbili, mia
Kwa WhatsApp ya HK.
WhatsApp ya HK.
Alafu
utamsomea namba. Watume kwako unifuatie ile mzuri ambayo nitaangalia.
Yenye utachagua.
Alafu utawekea shilingi 200 200 wale nitakwambia.
200, 200, 200.
Yeah.
Hiyo namba hata iko hapa. Unaona hapa chini.
0723 iko hapa.
Iko hapa tu. Kwa wataona kwa TV.
Sawa, sawa.
So watu tunasema watu 10.
Watu 10.
Yeah.
Guys, I need 10 people.
First 10.
I have your 200. 200 each. Na nikikutumia tafadhali, kuja hapa comment section useme umepata.
Ndio.
Usikuwa mchoyo.
Yeah.
Ndio mwingine aone kumbe it is real. Next time hata yeye anaweza tuma kitu akiambiwa fanya hivi atafanya. Kama 200. But ukiwa una feel ni kidogo, usitume. Kwa mwenye ana feel anahitaji hiyo 200.
Na pia
Wewe tuma message.
Na pia naweza waongea kama unaweza brand t-shirt za campaign. Utaongea na HK kwa WhatsApp, utume manifesto. Tunaweza mpatia tenda hata ya milioni 10. Ala, fund wetu tu moja.
Okay.
Yeah. Kama si ndio?
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Hii kuprint ni print t-shirt, Reflector, kofia.
Yeah, wale wana wana print nini? Kofia hiyo vitu.
Na,
Yeah, hiyo sasa
Kwa ufupi, kazi imeletwa kwenu. Mwenye anajua anaweza fanya hizo una communicate. But wacha ni correct before wakuja wanikate shingo.
Watatuma vitu zao, mimi nitakuforwardia, wewe ndio utachagua.
Nitachagua.
Ukiona hujachaguliwa usikasirike useme HK ni mbaya. Wameangalia tu wakaona hii ndio ilikuwa inaenda namna hii, namna hii, namna hii. Ni sawa, mimi nashukuru sana daktari kwa kufika na kukubali kusaidia Engineer Kevin ambaye ni Mhesh. Mpaka sasa hatujataja yeye ni wa wapi, lakini tutataja tu. So daktari, mimi nakushukuru. Cha muhimu sana apate kila kitu yake.
Ndio, hiyo ndio kazi yangu hata HK unajua.
Najua sana.
So hii pesa imebaki lazima itarudi. Ndio iwezeshe ku hold mambo ya siasa, unajua. Alafu tena mambo ya kwenda kubuy ticket kwa chama. Bado tunajua nasimama na chama hii imetokea mpya. Tutataja. Lakini Akona yake.
Akona yake. Daktari, na hii mambo unajua sana. Kwani mlikuwa mshaongea kando?
Yeah, naona sijaambia hata yeye.
Ama amefanya tu kuangalia mambo yake.
Najua lazima aende buy ticket kwa chama. Yeah. So hiyo hata ni si bure, ni pesa.
Daktari, Mimi nataka kuwa president.
Tunaweza.
Mimi nataka kuwa president. Watu wangu, mtanipea kura. I want to become your president. I believe niko na manifesto.
Naam.
Si ndio?
Manifesto kuna.
HK for president. Hii ni inaitwa mwanzo mpya.
Mwanzo mpya.
Mwanzo mpya.
Walai.
Yeah.
So Siasa ni kujiamini.
Inawezekana.
Lazima ujiamini kwanza, ndio ukisukuma vitu zako unakuwa na unajifeel huko.
Kwanza wewe mwenyewe unafeel.
Siasa si ati pesa peke yake. Sasa inataka brain, inataka pia vile utajua kuongea na ile kitu ambayo inafanyikia wana ile watu wa chini. Lazima ujue vile ni vitu mingi, but lazima ukuwe na akili mzuri. Usipokuwa na akili mzuri kwa politics, my friend, hata ukuwe na pesa utagongwa.
Hata ukiwa na pesa sufuri.
Watu wengi Kenya hizo wamesimama bila hapa na pesa wanaangukanga. So lazima pia ujue vile uta interact na watu. Yeah.
Na tena ujue kura iko kwa mama mboga.
Mama mboga wa chini.
Wananchi.
Na boda boda.
Sawa. Mimi naanza na fans wangu. Mimi nitakuwa nawaona kando. Mtoke mahali mko mkuje mchukue kura Kenya. I want to become the president. Alafu ni vile hakuna president wa Afrika. Sawa tu, mimi nashukuru sana. So daktari, wewe ulikuwa umesema unachomoka.
Asante sana. Mimi nachomoka. Kuna mama nataka kwenda kusaidia.
Okay.
Kuna shamba yake ilikuwa nini amekaushwa shamba. Naenda kutatua hiyo kesi.
Sawa daktari. All the best, endelea kufanyia watu kazi.
Asante.
Sisi tunakudhamini.
Sawa.
Asante.
Sawa, tumalizia hapa na after hao wakikuja bila daktari, wakikuja bila wapea adhabu.
Thank you. Asante. Yeah.
Sawa.
Lazima turecover, tunajua.
Yeah. Sawa. So wewe umesikia daktari vile amesema? Na anajua vitu mingi, ameongea mambo mingi sana mpaka ingine ama ulikuwa umeongea naye before?
Ameongea mambo mingi hata ingine hata sikuwa najua. No, hata namuona hapa. Sikuwa najua. Hata nashindwa.
Though anakuanga hivyo. Ni sasa
Nashindwa.
sijatarajia kama angeongea mingi.
Unajua kuna kitu ametoa siri hapo tena sikuwa najua hata kidogo. So hii mama, which means alikuwa na makosa mingi sana.
Mingi.
Mingi sana. Na yeye anaona hii kesi yake hii ikiendelea kuisha ingine inafungika. Hii ikiendelea kuisha hii. Tena mtoto mwingine kadogo imekuja. Tena vitu mingi, gari zangu, vitu za mali zangu amekula. So hiyo mama kama huyo wewe kama wewe unaendelea naye utakaa naye?
Mimi kwanza nitakushauri hivi. Huyo sio mke. Wachana na yeye.
Hiyo sio mke huyo.
Wachana na yeye.
Hata mimi nimeona.
Wacha yeye afanye mambo yake.
Wacha hii mambo ya mke.
Unaona ukitaka vizuri, kwanza unajua hii kitu ikienda hivyo itaku affect kwa siasa yako.
Mbaya sana.
Kwa sababu watu tayari watasema, "Ai, huyu alikuwa na kesi nini?" Wacha kila mtu akae maisha yake.
So nifanye tu iishe tu kama watu
Okay, usimchukie lakini sio kama mke wako.
Yeah, that's true.
You can be friends kama unataka, unaweza msaidia juu una mtoto na yeye, watoto wawili.
That's very true.
Lakini kusema sijui nini nini, utachoma.
Nitachoma.
So wewe release her in goodwill, na nataka hata nimuite. Si wameendea zile nini? In case watarudi bila. Nataka tu uwaulize wewe mwenyewe. Umuelezee vizuri, ucategorize namna hii namna hii. Nataka pia ule msichana akuje. Where possible, yeah. Nataka huyo msichana akuje. Mtoto wako.
Msichana yangu yule msichana. Oh, yeah, around. Nilimuona somewhere. Don't know kama atakuwa ni ya but hapo.
Akuje at least tuongee kidogo. Ongea naye pia umpange. Unajua ushapanga kijana. Najua huyu ashaenda kumuona itakuwa ngumu.
Yeah, huyu ameenda.
Tutamuona tena ama ni hivyo?
Yeah.
Tutamuona tena ama yeye ashaingia shughuli zake?
Ule huwezi muona leo. Ule Tulikuwa naye huko nyuma, tulisukumana kidogo juu ya kikazi. So hiyo kuna kazi yangu ambayo ilikuwa inaendelea pale nyumbani. Lazima akuwe hapo na atakuwa hapo. Sasa kumuona itakuwa rahisi.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu sana.
Haina shida. Msichana She's still here.
Msichana wangu ndio utaona.
Acha niwaite tuongee kidogo tuone tutafanya nini, sio?
Oh, yeah.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Thank you.
Pamoja.
Nashukuru sana.
Haya, so watu wangu, watu wa nguvu, watu wa power. Mimi nasimamia, nataka kuwa president. Kwa saa hii yeye anataka kuwa sijui nani, atawaambia siku fulani. Lakini 2000 for grab. Usione kama ni kidogo. Kuna mtu hana. Kuna mtu anataka atatoa 50 bob wapi? There's some 2000 here, watu 10. 0723 815131. I think that's a good way pia ya kusupport jamii.
Ni kusupport hao. Because hao pia ni watu wetu.
Yeah, ni watu wetu.
Ni watu wetu.
Hata kama hawako huko kwenye unaenda kuvai, lakini wanatuwatch, wanatusikiza. Watu kila si uko unawapea hata 200 200 kila siku. Okay, ukipata time.
Nikipata time nikikuja, 200 lazima itoke.
Unawajenga kidogo.
Kidogo nikikuja 200 lazima itoke.
Watu wangu, unda hiyo 200. Maswali itakuwa mingi. Sasa mimi utaniruhusu nikuwe na generate maswali na kupea wewe, unachagua, unawauliza.
Thank you.
Mwenye anajibu, mimi nakuforwardia tu majibu. Wewe mwenyewe unachagua, unaniambia tumia huyu.
Tumia huyu. Yeah.
Nataka ucategorize hiyo program vizuri. Wasije wakanikata shingo. Mimi unanitumia manifesto.
Manifesto.
Mimi na forward kwake. Ukiapprove useme huyu, mimi nakuwekea pesa na namba 0723 815 131. Haina ubaguzi. It is free and fair. Alafu nitaomba kitu moja tu. Ukishaipokea hapo comment section, si ukuje tu useme ulipata. Just that. Nawapenda sana watu wangu, subscribe, like, comment and share. Acha tungoje yule wife na mama yake wa mchongo watuambie wamefika wapi na vitu zenye wameendea. Wakikuja bila, nyinyi mnajua kitafanyika. Nawapenda sana watu wangu. Bye bye for now. Subscribe.
Thank you.
Yeah.